You must bind.
Ujivishe.
You must put on.
Kuna vitu, kuna watu sio wa kukaa nao karibu.
There are things, there are people that are not to be sitting with them close.
Kuna magrupu sio ya kukaa nao karibu.
There's groups. You should not sit close to them.
Sio tu duniani, hata kanisani.
Yes.
Not only in the world, even in church.
Ukikaa karibu na Yuda, ukikaa karibu na Yuda, ukikaa karibu na Yuda, tegemea kusikia Yesu akipakwa mafuta, tegemea kuambiwa huyu Yesu hana huruma.
When you stay close to Judah, when you stay close to Judah, when you stay close to Judah, you expect to hear Jesus is this Jesus has no mercy.
Wako na Yesu, wako na Yesu, wako na Yesu.
They're with Jesus. They're with Jesus. They're with Jesus.
Na Yesu anapakwa mafuta na wanafunzi 12.
And Jesus is anointed. And disciples, 12 of them.
Ndani ya wanafunzi 12, Yuda hakuwa mtu wa kufungiwa na nira pamoja naye.
Among 12 disciples, Judas was not a person to be yoked.
Sema mama,
Amina.
kuna watu wa bila kuwaambia wala uhitaji kuwaambia, ukishawasoma kaa mbali.
Would stay with their people without telling them. You don't need to tell them. When you read them, stay away from them.
Naongea na watu, naongea na watu, naongea na watu.
Am I speaking to people? Am I speaking to people? Am I speaking to people?
Amen.
Yuda
Yes.
Judas, he was sitting.
amekaa, yuko na wanafunzi.
He was with disciples.
Sema amen.
Amina.
Say amen.
Yesu anapakwa mafuta,
Jesus is anointed.
Yes.
wenzake wanawaza baraka, wenzake wanawaza kupokea,
The rest, they are thinking of blessings. They are thinking of
Yes.
wenzake wanawaza kubarikiwa.
receiving. They are thinking of being blessed.
Yeye anawaza mafuta
And he was thinking about the oil.
Yes.
na anawaza biashara ya mafuta yale.
And he was thinking about a business.
Nikiauza haya,
If I would have sold this.
alafu anasema
And he says,
haya mafuta yangeuzwa dinari 300, tungewapa maskini.
if this perfume would have sold for 3, we would have given it to the poor.
Kwa tafsiri anasema huyu Yesu hana ufahamu.
In other words, Jesus has no understanding.
Yaani anaposema yeye ni Mwokozi na anashindwa kuhurumia maskini,
When I say that he is a savior and he cannot help the poor,
Yes.
sijui ni Yesu aina gani huyu.
what kind of Jesus is this?
Ndio tafsiri ya maneno.
That is the translation.
Yohana 12 kuanzia mstari wa 3.
Aha.
Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Ndio. Aha. Aya. Ndio. Aha.
Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, msaliti, msaliti.
Aya. Ndio. Aha. Kumbe ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayefanya nini? Mwambie jirani yako usifuate mtu anasema nini.
Tell your neighbor, do not follow what people say.
Hujui ameandaliwa kuwa msaliti.
Yes.
You don't know if they are prepared to be.
Hujui mwisho wake.
Yes.
You don't know their end.
Wewe jua mwisho wako.
Know your end.
Wewe jua nira unaojifunga nayo.
Know the yoke that you're binding yourself to.
Kwa sababu roho ya usaliti
Because a spirit of rebel,
inakuwa taratibu kwa maneno kama haya. Lazima ukimuona mtu jua hii njia sio sawa, niende njia hii.
it is a must. When you see a person, know that this road is not right.
Huyu sio kukaa naye karibu, nikae karibu na yule.
This is not a person I should stay away.
Huyu sio wa kumsogelea, huyu ni wa.
I should not get close to. This is the one to be close to.
Nawaambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Sema
Say,
Amen.
ndio nitakayemsaliti Yesu.
and Judas cannot say that I will betray Jesus,
Si utamkimbia? Kama mimi najiandaa kumsaliti huyu jamaa.
that I'm getting ready to betray him.
Si utamkimbia?
You run away from them.
Ataongea maneno yanayoonekana yeye ni mwema kuliko hata Yesu.
They will speak words that are seeing that they are better than Jesus.
Ogopa watu wa namna hiyo.
Be afraid of those people.
Yeye anajua kuliko hata Bulldozer Mwamposa.
That he knows better than Bulldozer.
Wakati yuko hapa anajifunza.
As he was here learning, when you hear a person like that, tell them go.
Ukisikia mtu wa namna hiyo, mwambie nenda, kama we ni bora kuliko anayetufundisha, nenda kaanzishe.
If you're better than the person that is teaching you, go and start.
Yes.
Si ndio maana mimi niko hapa,
Amen.
That is why I'm here.
nimepewa maono nikusaidie.
I'm given the vision to help you.
Sasa kama kuna Yuda anayejua ana upendo kuliko Bulldozer, akaanzishe.
Now, if there's Judas that knows they have the love better than Bulldozer, they should go and start something.
Nakupa mfano, sina maana kuna wakina Yuda hapa.
I give you an example. I don't mean this Judas.
Nakupa mfano ili uwe salama kila kona.